Karibu tena. Kamati ya bunge la Senate kuhusu biashara na viwanda imeamuru mkurugenzi wa kampuni ya Charma Holdings Ruth Kinyanjui kuwasilisha kandarasi rasmi ya uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka kwa taasisi ya KNTC. Haya yanajiri huku uchunguzi dhidi ya madai ya kashfa ya bilioni 16 kuhusu uagizaji wa mafuta hayo ukiendelezwa. Aidha, imebainika kwamba hakujulikani yalipo baadhi ya mafuta hayo ya kupikia licha ya kuwa yalifaa kuwasili nchini na kusambazwa kwenye maduka mbalimbali. Seth Olale ana taarifa kamili.
Uchunguzi kuhusu madai ya sakata ya ufisadi ya uagizaji mafuta ya kupika uliendelezwa na kamati ya bunge la seneti kuhusu biashara na viwanda ambayo ilitaka kujua bayana kujumuishwa kwa kampuni ya Charma Holdings kwenye kandarasi ya uagizaji ya bidhaa hizo nchini.
This country has lost a lot of money in this deal. And this deal was initiated by cartels. Okay? I don't want to say it is her, but cartels that increased the cost.
The purpose why government was giving an exemption of taxes for importation of edible oil was to stabilize the skyrocketing prices and manage the cost of living.
Kamati hiyo ya seneti ikitaka kujua jinsi kampuni ya Charma Holdings ilipata mwaliko na fedha za kutekeleza uagizaji wa mafuta ya kupika kwa mujibu wa KNTC.
For the client to give you an LC, you must provide some security. Or who in this case provided security?
You see, a letter of credit, it's not an exact payment, it is like a guarantee.
Is it KNTC?
So they issued us a guarantee that they'll pay.
Mkurugenzi wa kampuni hiyo ya Charma Holdings akieleza kamati hiyo hakujulikani penye baadhi ya mafuta hayo ya kupika yalipo licha ya kuwa yalifaa kuwasili nchini na kusambazwa kwenye maduka mbalimbali.
Out of what you supplied, has all the commodities been supplied or sold? Or what do you think? Do you have any information about that?
No, what I know, there were about 25 containers that the document came late. And since the KCB did not accept the documents, we also returned the document to the shipper. So I don't know what they did with that oil.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.